Bwana asifiwe. Kufutwa kwa hati ya mashtaka. Kwa tafasiri yangu tu mwenyewe kwamba hati ni andiko la kisheria linalomuidhinisha mtu kuwa ni mmiliki halali wa mali au vitu fulani kisheria. Kwa hiyo hati ni uthibitisho unaoweza kukuthibitisha wewe au kukuhalalisha wewe kwamba mali hii haina shaka ni ya kwako na mmiliki wake ni wewe, wala hakuna mwingine. Na Yesu anasema katika Wakolosai, neno la Mungu linasema kwamba yeye alifuta hati ya mashtaka iliyokuwa juu yetu akaigongomelea msalabani. Nikawaza kwamba kumbe mwanadamu alipotenda dhambi alipoteza ile haki au ule uhalali au ile haki ya kuwa mmiliki wa vyote ambayo Mungu alikuwa amemwandalia katika maisha yake kuvimiliki. Na ukumbuke mwanzo, wakati Mungu anamuumba mwanadamu alimwambia kwamba nenda katawale, maana yake nenda ukamiliki. Baada ya dhambi mwanadamu akapoteza umiliki juu ya vile Mungu alivyokuwa amempa kuweza kuvimiliki na kuvitawala. Kumbe nikawaza kwamba kumbe Mungu wakati anampa uhalali wa kwenda kutawala na kumiliki juu ya nchi, alimpa huo hayo mamlaka kisheria, alimpa kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Hakumpa kwenda kutawala kiholela tu, alimwambia nenda katawale. Huo hayo mamlaka au huo uhalali wa kupewa kwenda kutawala alipewa kisheria. Na ndio maana wakati mwanadamu alipopoteza hiyo haki ya kumiliki, Mungu hakuweza kuirudisha tu kiholela, kwa sababu ilikuwa ni kisheria. Iliweza kurudi, ilitakiwa irudi pia kwa utaratibu wa kisheria. Si kwamba Mungu hakuwa na uwezo wa kuirudisha hiyo haki ya mwanadamu ya kuendelea kumiliki, lakini ilihitaji irudishwe kwa namna ya kisheria, na ndio maana alichukua utaratibu namna ya kuirudisha, na ndio maana kuna namna utaratibu ulifanyika, ndio maana kuna namna mambo yaliandaliwa, ndio maana kuna namna alitakiwa apatikane mtu ambaye atasimama kisheria, ambaye atakuwa ni wakili, ambaye atasimama na sheria ya kweli itakayomfanya Mungu aweze kumrudishia mwanadamu umiliki wake. Alipokwenda msalabani, kumbe alikwenda kwa kazi kubwa sana. Wakati nikitafakari maandiko haya, nikawa ninatafakari, nikawa ninatazama, nikawa ninaona kazi kubwa ambayo Yesu alikwenda kuifanya pale msalabani. Na ndio maana nakwambia mchana wa leo, usichezee wokovu ulio nao, usichezee, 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 usichezee wokovu ulio nao, usiuchezee wokovu ulio nao. Ulimgharimu Mungu miaka, ulimgharimu Mungu muda, ulimgharimu Mungu rasilimali, ulimgharimu Mungu kutafakari, ulimgharimu Mungu kukaa chini, ulimgharimu Mungu kuwaza na kuwazua. Ni nani atakaye kwenda kufuta hii hati ambayo shetani amewawekea wanadamu? Haikuwa holela tu eti ingerudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuwa pale msalabani, ngoja nirudie hilo andiko, Wakolosai 2 mstari wa 13, nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Haleluya! Akaiondoa isiwepo tena. Anasema akaigongomelea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka. Acha nikwambie sasa, yaani shetani wakati alichukua ile hati, maana yake alikuwa na uhalali wa kutuwekea magonjwa yakakaa juu yetu na Mungu asiweze kuyaondoa kwa sababu yamewekwa kisheria. Alikuwa na uhalali wa kutuwekea umaskini ukakaa kwenye maisha yetu na usiondoke kwa sababu ulikuwa umewekwa kisheria. Alikuwa na uhakika wa kutuwekea kansa na isiondoke kwenye maisha yetu kwa sababu imewekwa kisheria. Sasa Yesu wakati yuko msalabani anafuta ile hati ya shetani akaigongomelea msalabani. Alipokuwa akigongomelea msalabani, anagongomelea kansa, kansa inakaa msalabani. Akitaka kutoa kisukari anagongomelea msalabani, kisukari kinabaki msalabani. Umasikini akagongomelea msalabani, umasikini ukabaki msalabani. Utasa akagongomelea msalabani, utasa ukabaki msalabani. Sijui sikoseli akagongomelea msalabani. Orodhesha magonjwa yote. Wakati Yesu anafuta hati ile, kila magonjwa alikuwa anayaleta msalabani, anayagongomelea hapo. Na Biblia yangu inaniambia kwamba mpaka leo haijaandikwa kwamba yametoka, bado yako msalabani. Kwa hiyo umekuja mchana wa leo, wewe ni mgonjwa, wewe unasumbuliwa na mapepo, majini, nguvu za giza, nikwambia ya kwamba tazama msalaba, maana bado yako msalabani, si halali yakae kwako. Hali wewe upaswi kukaa na magonjwa, magonjwa bado yako msalabani. Hutakiwi kukaa na kisukari, hutakiwi kukaa na kansa, hutakiwi kukaa na uvimbe, hutakiwi kukaa na utasa. Uko msalabani. Unatakiwa uchukue jambo moja tu na kuliamini. Tazama msalabani, hati yako imekwisha kugongomelewa pale, na Yesu alifuta hayo magonjwa akayaacha msalabani. Kwa nini unaogopa? Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alifuta hati ya magonjwa juu yako, akaiweka msalabani, akaigongomelea. Biblia inasema tangu ilipogongomelewa miaka 2000 na kadhaa haijawahi kutoka. Utasa haujawahi kutoka msalabani, makansa haijawahi kutoka msalabani, umaskini haujawahi kutoka msalabani. Weka kila aina ya shida, weka kila aina ya changamoto, weka kila aina ya maumivu, haijawahi kutoka msalabani. Unatakiwa kufanya jambo moja tu, kumwamini Yesu, kumwamini Yesu. Na mchana wa leo, leo tutakwenda kuomba na kufuta kila hati feki ambazo shetani ameziandika kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Kukataa kila aina ya maisha ya mateso, kukataa kila aina ya maumivu kwenye maisha yao. Sijaona watu ambao wamemaanisha kukataa kazi za shetani kwenye maisha yao. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwamba ninakataa kila hati feki za yule mwovu. Reko sandarabusika, ninakataa, ninafuta kila hati feki, ninafuta kila hati chafu juu ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta hati feki, nafuta hati feki, nafuta hati bandia ambazo shetani ameweka kwenye maisha yako. Nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu. Nakupa na kuandikia hati original na